Mbele yangu niko na golikipa wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini amewahi kucheza Simba na Yanga kwa nyakati mbili tofauti. Ivo Mapunda ni miongoni mwa Watanzania ambao wamepata nafasi ya kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa, ambapo Simba imeibuka na ushindi wa magoli 5-0 na kufanya kuelekea kileleni kumsogelea Yanga. Ivo, kwa mtazamo wako, kwa namna ambavyo umeona mchezo, kwanza unaizungumzaje performance ya Simba katika mechi za ligi kuu?
Performance ya Simba ni nzuri, kusema ule kweli ni nzuri, na unaona ni jinsi gani ambavyo Simba wanacheza mpira ambao niseme kwamba mpira ambao ni wa kiwango kikubwa sana. Ukijaribu kuangalia jinsi wanavyocheza kwenye ligi na jinsi ambavyo wanacheza kwenye hizi international games. International games imewafanya hata ligi sasa hivi wacheze kwa kuenjoy. Kikubwa ni kwamba Mtibwa walishindwa kucheza kwa sababu niseme tu walikuwa hawana mfumo. Mtibwa hawana mfumo. Unaona jinsi ambavyo wana timu yao jinsi inavyocheza, wako disorganized, hakuna build up. Yani ndio maana Simba wameweza kupata goli 5 kwa sababu yale makosa ambayo walikuwa wanayatumia mpira, lakini kiuhalisia Simba sasa hivi wanafanya vizuri. Hata tuseme namna gani, unajua kwa sisi ambao ni wachezaji ambao pia ni walimu tunasema kwamba Simba sasa hivi wameimarika, wanacheza mpira ambao ni kweli wapo kwenye international games, wapo kwenye mashindano makubwa sana. Sasa unapofika kwenye ligi unaonyesha ni jinsi gani ambavyo una perform kwenye international games na unapokuja nyumbani performance inaonekana.
Ivo, hapa kati kumekuwa kuna upande wa pili kwa maana ya Yanga wamekuwa wafanyi vizuri sana, lakini wengi wamekuwa wakisema sio kwamba Yanga hafanyi vizuri, ila kinachoipa pressure zaidi Yanga ni Simba yuko vizuri zaidi ya Yanga. Kwa mtazamo wako nini sasa unaona nini kimekumba Yanga ukilinganisha na Simba?
Hapana, mimi niko tofauti. Sio kwamba Yanga wako vizuri, Yanga wako vizuri. Sawa, Yanga wako vizuri. Ukijaribu kuangalia kwa sisi walimu, ukijaribu kuangalia hata performance, jinsi ambavyo Yanga wanacheza, kusema ule ukweli, Yanga wanahitaji quality players. Sawa, hata kama wanashinda kwa tabu sana, tofauti na jinsi ambavyo Simba wanacheza mpira ambao ni very soft alafu competitive, si ndio? Mpira wa ushindani, na pia unaona kabisa results, umeona. Lakini tofauti na Yanga kwamba Yanga wanapokutana na timu ya kawaida tu, let's say labda JKT Ruvu, unaona tumeona juzi hapo wamecheza na KMC, unaona jinsi gani ambavyo Yanga wana struggle na jinsi gani Yanga ambavyo wanacheza tofauti na Simba. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Yanga sio kwamba wanafanya vizuri au wanaonekana wanafanya vibaya kwa sababu Simba anafanya vizuri. Hapana. Tunaona performance ya Simba iko namna gani, tunaona performance ya Yanga iko namna gani. Kwa sisi walimu tunaona kabisa kwamba Yanga performance yao iko chini. Mchezaji mmoja baada ya mmoja, mmoja mmoja, wachezaji bado hawana vile viwango ukiwafananisha na wachezaji wa Simba. Kinachotakiwa Yanga sasa hivi wanachotakiwa kufanya, waachane na mifumo ya zamani ya kutafuta wachezaji mitaani. Lazima watafute wachezaji ambao ni quality players. Hata kama mchezaji anatoka nje, lakini hakikisha je, ni wa kiwango cha namna gani. Tusifurahie wachezaji kuwaleta wachezaji wageni alafu mwisho wa siku wanakuwa ni mizigo. Kwa hiyo Yanga wanachotakiwa ni kutafuta quality players ambao watakuwa na ushindani, ambao hata watakapokutana na timu nyingine Yanga ushindi kwao itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanawaumiza mashabiki, wanaumiza mashabiki kwa sababu tu Simba inafanya vizuri. So cha kufanya ni kwamba Yanga lazima wahakikishe kwamba wanatafuta quality players ambao ni wa kiwango cha kimataifa.
Sasa shida ni nini? Kwa sababu Yanga wamekuwa wakibadilisha kocha kwa kipindi kifupi, wamebadilisha kocha mara tatu. Kwa mtazamo wako shida ni wachezaji, shida ni kocha?
Mimi siwezi kusema shida ni kocha. Sawa. Hata ukisema shida, mimi nadhani shida ipo kwa wachezaji. Sawa, hata ungemleta Ferguson, lakini kama hauna quality players bado hawatakuletea matokeo mazuri. Manake good qualities, si ndio, za wachezaji zitakuletea performance nzuri automatically. Hata ningekuwa mimi nimeletea wachezaji wazuri, sawa, kama kocha anajua misingi ya coaching ni nini, utakuwa na mfumo wako. Lazima utakapokuwa na wachezaji wazuri basi watakuletea matokeo mazuri. Hata angekuja Ferguson, hata Mourinho akaja Yanga pale, watamfukuza tu kwa sababu hana wachezaji wale ambao wanaweza kumletea matokeo.
Asante sana.
Okay.